Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, ni kawaida kabisa kwa wasanii tofauti tofauti pande hizi za Tanzania. Wasanii wengi sana wamekuwa ni watu wa stunt, yani ni watu fulani hivi wa kiki. Hiyo bwana, lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu nikisema ni watu wa kiki kwa sababu wasanii wengi sana huaga wanadanganya au wanasema gharama za uongo hususan katika kazi zao za muziki, yani kwa ajili tu ya kuflex. Kwa wanawake, wasanii wa kike huaga wanajisifia kwenye swala zima la mavazi, na baadhi ya wasanii ambao wanajulikana kama vile fashion icon huaga wanajisifia kwamba wamevaa nguo za kawaida za bei rahisi tu, lakini huwa wanajidanganya na kusema kwamba amevaa mamilioni ya pesa gharama za nguo zao na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile hata katika kazi zao za muziki, kama katika kutengeneza video, wasanii wengi sana huwaga wanadanganya au kulikuwa kuna hiyo tabia ya kudanganya kwamba utakuta msanii amefanya video ya shilingi 600,000 au milioni, lakini anasema kwamba ametengeneza video ya shilingi milioni 40, milioni 12 na vitu vingine kama hivyo. Hiyo imekuwa tofauti kidogo kwa wasanii hawa hapa wa hip hop. Hii hapa ni rap duo, inafahamika kwa jina la Rostam, yani ni connection au ni connection ya wasanii wawili wa hip hop ambao wanafahamika kwa jina la Roma pamoja na Stamina. Hivi karibuni bwana wamefanya kazi nzuri kabisa, sasa hivi na views zaidi ya milioni 1, ikiwa namba 1 on trending katika YouTube trending page ya Tanzania. Ni kwamba wako namba 1 pale, ngoma inaitwa Kaka Tuchati. Sasa wimbo huo bwana ni kwamba wakina Roma na Stamina wamefunguka kuhusiana na gharama ambazo wamezitumia katika kushuti video hiyo. Kama umeshaicheki basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba ni video fulani hivi wameunganisha matukio ya hapa na pale, wameunganisha matukio kama vile walikuwa wanachat au walikuwa wanawasiliana kupitia mtandao wa Instagram live na vitu vingine kama hivyo hivyo. Vipande vya klipu vimeungwa kisha ndio ikawa kama official music video ya wimbo huo wa Kaka Tuchati, ikiwa unazungumzia ni mazungumzo kati ya Roma pamoja na Stamina, ambapo kama unavyofahamu ni kwamba Stamina yuko Tanzania na Roma yuko ugaibuni. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba rapper wa Bongo Flava na mmoja wa wasanii wanaounda kundi la Rostam, namzungumzia Stamina Shorwebwenzi, amefunguka mengi sana kuhusiana na ngoma yao mpya ambayo inafahamika kwa jina la Kaka Tuchati ambao amefanya na Roma Zimbabwe. Ni kwamba Stamina Shorwebwenzi ameeleza pia gharama za ngoma hiyo, huku akieleza kuwa ni sawa na kilo 30 tu za mchele ambayo amesema kwamba ni shilingi 60,000 tu ndiyo iliyotumika katika kama gharama za kushuti video hiyo ya Roma na Stamina ambayo inafahamika kwa jina la Kaka Tuchati. Mbali na hilo ni kwamba Stamina Shorwebwenzi ni kwamba ameeleza kuhusiana na mwanamke ambaye anayeonekana kwenye video ile, kama nilivyokuelezea pale mwanzoni kwamba yule mdada ambaye anaonekana na ujauzito tayari ameshajifungua kama nilivyokueleza katika video iliyopita. Kama uko vizuri na unatufuatilia katika channel yetu hii ya Drama TZ. Cha msingi zaidi kuwa karibu ili usipitwe na update nyingine kibao. Ndio hivyo bwana, ile video ambayo sasa hivi ina trend katika mitandao ya kijamii na niko namba 1 on trending katika YouTube page ya Tanzania, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Kaka Tuchati ya Rostam, yani Roma na Stamina. Usiione vile gharama yake ni shilingi 60,000 tu kushuti. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Je, video zinasaidia kubeba na kupush kazi za mziki video zikiwa za gharama, au cha msingi ni kwamba material ambayo yametumika mule ndani katika wimbo ndiyo yanayomata zaidi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section ukiwa kama mdau wa mziki. Mimi naitwa Pablo Montana. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, tukutane huko. That's it kwa sasa hivi. Hakikisha una like, una share na kucomment hapo chini. Nitakuwa nikireplay kila comment. Your boy is out. Yeah.